Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, kambi ya JKU Cheju ni miongoni mwa kambi za JKU. Kambi hii iko katika wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, katika utekelezaji wa malengo ya kilimo cha mpunga kwa msimu wa 2020-2021, kambi ya JKU Cheju imefanikiwa kulima jumla ekari 44 kwa mgawanyo kama ifuatavyo: kilimo cha kutegemea mvua ekari 37, kilimo cha umwagiliaji maji ekari 30. Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, katika kilimo cha kutegemea mvua mavuno sio mazuri, kwani tulikabiliwa na changamoto zisizoweza kuepukika, kwa mfano mabadiliko ya hali ya hewa, maradhi ya yellow weeds na uhaba wa mvua za masika kwa mwaka huu. Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, kwa upande wa pili, kilimo cha umwagiliaji maji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali iko vizuri sana kama tunavyoiona mbele yetu. Afande Mkuu wa Idara ya Uchumi na Uzalishaji Mali, katika msimu huu gharama tuliyoitumia kwa kilimo ni kama ifuatavyo: kilimo cha kutegemea mvua, jumla ya matumizi Tanzania shilingi 3,554,000. Kilimo cha umwagiliaji maji, jumla ya matumizi Tanzania shilingi 635,400. Jumla ya matumizi yote Tanzania shilingi 4,189,400. Changamoto: mabadiliko ya tabia ya nchi, uchakavu wa vitendea kazi kama kwa mfano matrekta, uhaba wa pembejeo kulingana na ukubwa wa eneo, kuwa na miundombinu isiyo rasmi ya umwagiliaji maji. Ushauri: tunashauri Jeshi la Kujenga Uchumi liendane na mfumo wa kilimo cha umwagiliaji maji, yani irrigation, tuondekane na kilimo cha kutegemea mvua. Naomba kuwasilisha.
Senior officers, junior officers, wateule, senior NCO, junior NCO, askari na vijana. Asalamu alaykum. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika kwenye operesheni hii hapa leo, na si kwa sababu ya ujanja wetu au kwamba sisi ni wajuzi sana, lakini ni kwa taufiki yake yeye Mwenyezi Mungu. Afande mkuu wa idara ya uzalishaji mali, lakini pia ni mwakilishi wa mkuu wa JKU ambaye ndiye alikuwa hajafanya kazi hii leo. Kwanza karibu katika zoni ya Kusini, lakini pia kazi yangu niliyopewa ni kwamba nikukaribishe ili uweze kuzungumza machache. Lakini kabla ya kuzungumza machache, naomba nitilie nguvu zile changamoto ambazo ameziainisha mkuu wa kikosi cha JKU Cheju ya ufinyu wa miundombinu wa hiki kilimo cha umwagiliaji ambacho leo tumekuja kuzindua upandaji wake wa mpunga. Kwa kweli, ukweli usiofichika ni kwamba kilimo hiki cha umwagiliaji pato lake kwa ukisia kwa haraka ni mara mbili ya ile pato ambalo tutalipata kule kwenye kilimo cha kutegemea mvua. Haidhuru kwamba kile eneo lake lilolimwa ni dogo ungashana ile lilolimwa kule. Kwa hivyo nachoomba kwamba hili jambo lichukuliwe na makao makuu ya JKU, litiliwe mkazo maalum kuongezwa miundombinu ya kilimo hichi, kwa sababu ile eneo ni kubwa kwa kiasi fulani, lakini miundombinu ya umwagiliaji maji haijafika mpaka mwisho ile eneo hili hapa, mpaka kufikia pahala kwamba kuna sehemu zimemwagiliwa kwa ndoo. Vijana wamefanya kazi kubwa sana ya kumwagilia viburuji kwa ndoo. Sasa hii kwa kweli, kwa vile eneo ni kubwa na jambo la serikali, na pia kuna haja ya kulifanyia nguvu maalum kuongeza miundombinu ya eneo hili hapa ili tuweze kuzalisha angalau mara tatu kwa mwaka, kwa sababu kwa mpango wa kutegemea mvua tunafanya mara moja, tunalima mara moja, lakini huu tukiweza kuweza kuboresha miundombinu tutaweza kulima zaidi ya mara tatu, kwa mbegu nyingine ni mara nne. Kwa hivyo nachoomba JKU lichukulie za aina yake kuimarisha hili ili kufikia kile kilimo ambacho tunategemea kukifika, kilimo chenye tija, angalau kuweza kujilisha sie wenyewe na ikiwezekana tuilishe Zanzibar. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza machache na hadhira hii. Karibu sana afande.
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Mkuu wa zoni ya Kusini, mkuu wa kikosi JKU Cheju, maafisa wa juu, maafisa wa chini, wateule, wapiganaji na vijana. Kwanza sina budi kabisa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha kukutana hapa asubuhi ya leo hii. Asubuhi kuwa nzuri kwa sababu tuna mawingu nafikiri ya kiasi fulani hivi ambayo inaashiria kwamba hali ya hewa kwa shughuli yetu ya leo si mbaya, ni hali ya hewa nzuri. Tunatarajia kwamba shukrani zote hizi zifike kwa Mwenyezi Mungu kwa taufiki hii yani. Lakini la pili vile vile nachukua nafasi hii tena kumshukuru vile vile mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kunitaka nimwakilishe asubuhi ya leo hii katika shughuli hii. Na nianze kwa kutoa salamu zake kwanza kwamba anasalimia sana, na ilikuwa lengo lake hasa awepo hapa mahala ya kwa sababu ya majukumu ya kitaifa ambayo amemkabidhi siku ya leo, haitawezekana kufika mahala hapa yani. Kama unafahamu kwamba leo kuna ujio wa makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Zanzibar. Kwa hivyo mkuu wetu naye atakuwa katika zoezi hilo la kufanikisha baadhi ya mambo kwa upande huu yani. Kwa sababu hiyo amenitaka nifike hapa kuja kumwakilisha. Kwa hivyo salamu zenu kwanza kutoka mkuu kwa hilo yani. Nadhani baada ya hapo nijielekeze katika taarifa moja kwa moja ya mkuu wa kambi ya Cheju ambaye ameniambia kwamba kwa mwaka huu malengo yetu hapa ilikuwa ni ekari 44 za mpunga, zikiwemo 37 za mpunga wa kutegemea mvua na ekari 7 za mpunga wa kumwagilia, ambao kwa hapa nimepewa kabisa tutatumia zaidi umwagiliaji wa kiwango cha chini na sio kile kiwango cha juu hasa cha umwagiliaji moja kwa moja. Na naweza kusema kwamba kiasi fulani sisi pamoja na changamoto zote za mhala karibu nne hizi, na nikiangalia katika maeneo ya Cheju na maeneo mengine mengi ya Zanzibar, nafikiri kwa kilimo cha mpunga wanasema tumeweza kidogo kupenya kwa kiasi fulani yani. So utakuta wenzetu wengi sana kwa kiasi kidogo wamefeli katika swala hili yani. Lakini kila nikiangalia nafikiri eneo letu sisi hapa majirani zetu naona kwamba sisi hatujafanya vibaya sana kama wenzetu wengine yani. Kwa hivyo nafikiri tunapasa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha jambo hili pamoja. Tunaelewa kwamba wakati tunafanya maandalizi hapa mahala tulikuwa nafikiri na ugumu kidogo kupatikana matrekta, tulikabili na tatizo kupatikana mbolea kwa wakati vile vile na pembejeo nyingine nyingine, lakini nafikiri pamoja na yote yani hayo tumefanikiwa kuweza kufanikisha hili lengo kwa kiasi ambacho tumejipangia kwa 100% moja kwa moja. Kwa hivyo at least nasema kwamba kwa kiwango cha kutimiza ekari hii tumefanikiwa kwa 100%, tunapaswa tujipongeze kwa hili yani. Sasa changamoto na inafuata sasa hivi hapa mahala ilikuwa ni swala, je, itakuwaje kwa upande wa mapato yani? Kama navyosema mkuu wa zoni hapa kwamba kilimo hichi cha kumwagilia ambacho tunasema kiwango cha chini tunafanya sasa hivi hapa kinaweza kutoa mapato mengine mara tatu mara nne zaidi ya hichi kilimo cha kutegemea mvua yani. Na hata ukiangalia gharama hapa zilizotajwa kwamba kule kuna ekari 37 hizo zimetumia karibu milioni 3 na lakini hapa kwenye ekari kama karibu 6 7 hizi pana kama 600,000 hivi yani. Ukija kuangalia vile mapato utakuta kuna sasa kama mara 5 au 6 ya hapa kuliko kule kwa kutegemea mvua yani. Sasa JKU kwa kufahamu hili zoezi yani, tulikuwa na maelekezo ya mkuu kwa moja kwa kipindi cha mwaka huu wa 2021 tufanye mabadiliko kidogo makubwa sana katika mpango wetu wa uzalishaji yani. Kwa hivyo idara ya uchumi na uzalishaji kwa mwaka huu iliomba iidhinishiwe kima kidogo si kidogo cha pesa kwa ajili ya kubadilisha miundombinu ya vikosi vyake vya kilimo cha mpunga. Na ililengwa kwa mwaka huu wa mwanzo kwamba tuanze na Cheju hapa pamoja na kambi ya JKU Msaani. Kulikuwa imepewa hesabu ya karibu bilioni 1.5 ili kubadilisha kabisa miundombinu ya maeneo yote mawili yani.
Kule kuna ekari kama 45 na hapa 45 vile vile zilipangwa kufanya mambo mengine mengi ndani yake, lakini kulikuwa na swala la kutengeneza hasa miundombinu ya kisasa ya kilimo cha umwagiliaji yani. Na ili sasa hivi hapo kuna mambo mengine yalikuwa yafanyike vile vile baadhi ya vikosi vingine kwa ajili ya kuwezesha hichi kilimo kimoja. Sasa kilimo ni njia mzunguko yani. Tutegemea tupate baadhi ya vitu kutoka hapa, lakini kuna baadhi nyingine sasa tumepata vile na swala la mifugo katika baadhi ya vikosi vingine ili kuweza kusaidia mbolea kwa upande mwingine yani. Kwa hiyo kwa pesa hiyo makini ingefanya mambo mengi katika jeshi yani. Sasa tunatarajia kwamba tunaendelea kufuatilia kama mambo yetu yatapata baraka moja kwa moja. Tutafanya swala hilo kwa programu hii ya mwaka unaokuja wa fedha. Lakini tunasubiri kama itashindikana kupatikana pesa hiyo, bado mipango ya jeshi kwamba itatumia pesa yake ya ndani kuweza kubadilisha miundombinu hii, japo itakuwa kwa kiwango kidogo cha chini kulingana na pesa itakuwa nayo ndani. Lakini azma ya mkuu wa jeshi tawari na agizo lake kwamba tufanye mabadiliko hapa pamoja na Msani vile vile. Kwa dhani idara imechukua jukumu hilo na italifanyia kazi inshallah kwa mwaka huu wa fedha 2021 2021 22 yani. Kwa tarajia ambayo itafanyika vile vile hapa tutapata japo kisima na kingine kimoja kikubwa zaidi ambacho itaweza kumwagilia eneo kubwa zaidi kuliko inafanyika safari hii kwa kipindi hichi yani. Na zoezi itafanyika vile kwa upande wa Msaani hivyo hivyo ili kuwezesha kwamba kilimo kibadilike, tuondokane na kilimo hichi cha kutegemea zaidi mvua, twende katika kilimo cha upande wa pili wa kumwagilia moja kwa moja. Kwa dhani hiyo au hilo nasema ni lengo la jeshi kwa mwaka huu yani. Malengo yako mengi kwa maeneo haya ya kilimo, lakini sana zaidi kwa naangalia kwa masuala haya kilimo cha mpunga moja kwa moja. Ama kwa suala la changamoto ambazo amezungumza hapa vile vile mkuu wa kambi, swala la mabadiliko ya tabia nchi, nasema kwamba kidogo hili liko juu yetu sana yani. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya mambo tunaweza wenyewe kuyafanya yakasaidia kupunguza tatizo hili kwa moja. Kwa nadhani yale ambayo ndani mikono yetu sisi kama wanadamu tutayafanya, lakini yale ambayo sema yako juu au nje yetu sisi haya hatuwezi tuseme kufanya. Lakini njia nzuri sana ya hapa ni hii ya kilimo cha umwagiliaji yani. Hii inakuwa ni moja dawa moja nzuri kabisa kwa tatizo hili kutatua yani. Kwa sababu mara nyingi sasa tunategemea zaidi mvua katika swala la kilimo. Sasa kama tuna maji yetu hapa hapa ndani, maisha tutaepukana swala la kutegemea mvua. Kwa swala la jua kali lile au mvua nyingi tunaweza kulikwepa kwa kutumia njia hizi za kisasa za kilimo yani. Kwa dhani hili inshallah tutatumia njia hiyo ili kuweza kukabiliana nalo kwa mwaka unaokuja wa fedha na wa kilimo vile vile. Suala la vitendea kazi kwa ni chakavu yani. Tuliliona tatizo hili na mwaka uliopita vile vile, lakini sasa tumejipanga kwa mwakani inshallah tunatarajia kwamba katika bajeti yetu muomba vile vile tupate trekta nyingine mbili mpya. Kwa hiyo tuna trekta kwa ajili ya Unguja na trekta mbili kwa ajili ya Bambi yani, kwa ajili ya Pemba hivyo hivyo yani. Na haya hayatabakia peke yao, lakini matrekta ambayo sasa tunayo manne imeshaagizwa vile vile kama matrekta mawili yafanywe matengenezo makubwa hivyo hivyo ili aweze kusaidiana na matrekta ambayo tutapata mengine mawili mapya kwa kazi za kilimo chetu cha mpunga moja. Kwa hiyo matrekta haya manne hatutarajii tena kufeli katika suala hili la maandalizi ya mashamba yetu kwa mwaka unaofuata wa fedha. Kwa hiyo tutaanza sasa hivi na haya ambayo tushapata tayari, na tutakuja mwaka wa fedha tutaanza kwenda mbio haraka zaidi iwezekanavyo kadri iwezekana, ili tupate matrekta mengine mawili mapya kwa kazi zetu za kilimo, ili tuone kwamba hatufeli kama ambavyo safari hii katika masuala yetu ya kilimo kwa upande mwingi yani. Suala vile upande wa pembejeo vilikuwa ni uhaba. Tuliona mwaka huu vile vile tatizo hili lijitokeza zaidi katika masuala ya manunuzi zaidi hasa. Lakini kwa kusoma mwaka huu tayari tushafanya marekebisho mengi tu kwa ajili ya mwakani yani. Hivi nawaambia sasa hivi kwamba tayari tushanunua tayari mbolea kwa ajili ya programu ya mwakani yani. Kwa sababu tayari tushatumia pesa kidogo nyingi kuweka tayari sasa hivi mbolea ndani, kuna fisa, kuna paki za mbolea ziko penye sasa kwa tayari hivi sasa hivi yani. Kwa ajili ya maandalizi ya kilimo cha mwakani, lakini sasa tunaendelea hatua nyingine kununua pembejeo vile vya kilimo kwa ajili ya swala za mwakani pamoja. Kwa hiyo tumejipanga kidogo vizuri ili kwa tunafanikisha zoezi hili kwa mwakani yani. Ili matatizo yote ambayo tunasema ya kibinadamu moja kwa moja tunataka tuepuke kabisa kabisa swala hili la kilimo yani. Ili tuone kwamba tunaweza kuzalisha ziada. Na lengo hasa kwa sababu tumeona safari mpunga hakuwa mzuri sana kwa Zanzibar. Kwa tegemea kwamba tufanye zoezi moja hapa la makini na sisi tu makini katika swala la mavuno yetu tunafanya hapa, kuona kwamba tunapata mpunga wa kutosha sisi wenyewe hapa mahali tunavuna huu moja kwa moja, kama nisema kusaidia sisi wenyewe chakula chetu cha makambi hivyo hivyo, lakini vile vile baada ya jambo la pili hivyo hivyo kuweka akiba nzuri ya mbegu kwa ajili ya makambi yetu sisi wenyewe, kwa maana Unguja na Pemba, lakini ikibidi vile vile kusaidia hata wananchi katika masuala ya mbegu ya mpunga. Tutarajia kwa mambo ninavyoona sasa hivi yalivyo mabondeni kwingi yani, huenda mbegu mwakani kiwe na upungufu wake moja. Kwa maana hiyo tuwe na hadhari hiyo yani. Kwa tuone kwamba tunahifadhi, tunavuna vizuri mpunga wetu, tunapepeta vizuri, tunakausha vizuri, tunapepeta vizuri vile vile, afu tunahifadhi vizuri yani, ili kusaidia chakula kwa sisi wenyewe na makambi yetu, lakini vile vile Kuona tunafanya hizo la pili la kuja kusaidia mbegu. Kwa sisi wenyewe tusifeli kwa upande wa mbegu, lakini vile tuje kusaidia wananchi hivyo hivyo itapotokea haja ya kusaidia mbegu yani. Alafu na jambo la nne, habari ya miundo mbinu isiyo rasmi umwagiliaji. Nadhani hiki nilivyosema pale mwanzo kwamba tunataka tujipange hivyo yani. Ingawa kama tutapata ile fedha yetu vizuri kabisa, basi tunategemea kwamba tutaweka miundombinu mipya kabisa kabisa hasa na ya kisasa ya masuala ya umwagiliaji yani. Lakini tutafeli kuwapata ile hela ambayo kidogo ni nyingi, tunaweza kufanya njia yetu ya pili ya kutumia visima vya ziada na kuboresha mabonde yetu, nafikiri haya sasa hivi yalivyo katika mfumo huu wa viburuji vidogo vidogo yani, ili kuweza kumwagilia kwa ufanisi zaidi kuliko mwaka huu yani. Hapa tulikuwa nafikiri tunamwagilia kwenye kisima tumetumia moja hapa, lakini hicho tunaonekana kisima kama kile kidogo uwezo wake ni mdogo yani. Tunaongea kwamba tuchimbe kisima kingine kikubwa zaidi hapa mahala ambacho tuna uwezo wa kumwagilia shamba hili lote yani. Tunatarajia hilo zoezi litafanyika mwaka huu unaokuja wa fedha ili tutatue tatizo hili moja kwa moja. Nadhani kwa kumalizia niseme kwamba leo hii tumezindua zoezi la uvunaji wa mpunga katika kambi ya JKU Cheju yani. Nafikiri uzinduzi huu yani sasa tutawasaidia tufanye hapa, tupambane na wakati. Alau kazi zote tunazo hapa mahala baina ya leo, kesho na kesho kutwa tumemaliza swala la uvunaji hapa mahala, tutaungua ya kutosha kabisa. Pia hapa tuna vijana wengi kabisa kabisa ambao wanaweza kutusaidia sisi kwa moja kufanya hili zoezi kwa wakati na ufanisi wa hali ya juu pamoja. Kwa nadhani ni jukumu sasa hivi la mkuu wa kambi hapa na uongozi wake kwa kushirikiana na wapiganaji na vijana hawa kuona kwamba tunaweza kufanikisha uvunaji huu ndani ya siku 3 basi. Tuzidi muda huo kwa sababu tuweze kuanika mpunga kwa wakati vizuri ili tuanze maandalizi ya kilimo cha kunde ambacho kinakuja nafikiri baada ya muda si mrefu sana. Nadhani nimalizie vile vile tena kwa kuwapongeza sana kwa ushirikiano nilioona hapa leo asubuhi hii. Sasa hivi naangalia nyuma yangu hapa naona pana wakuu wa vikosi almost yote zoni ya kusini kwa mahala. Nimeona hapa pana watendaji wa Bambi, pana watendaji naona kama vile vile nimeona hapa Cheju wenyewe hapa, pana watu wa Matola naona hapa vile vile mahala, naona watu wa Cheju nani Machui, naona vile vile pana watu hapa wadunga chuo, naona pana watu vile vile dunga chuo na wote wamesimama, naona yote zoni ya kusini ipo mahala. Nadhani ushirikiano huu ni mzuri sana na utapaswa uendelezwe kwa JK yote yani. Shughuli hii tunaifanya sasa hivi hapa maana yake si ya kambi ya Cheju. Cheju imekabidhiwa majukumu na jeshi la kujenga uchumi yani na uongozi wa makao makuu. Kwa maana yake katika kutekeleza jukumu hili hapa, wana JKU sote tunapaswa kutimiza jukumu hili kwa wakati mzuri pamoja. Kwa nashukuru sana kwa hilo na hilo lionyesha hivi leo, na napongezeni kwa hilo, na nataka kwamba muendelee na jambo kama hili. Katika shughuli nyingine yote ya kilimo labda katika kambi nyingine tutumia njia hii hii vile vile kufanikisha hayo mengine. Nadhani baada ya hayo tutangaza tena kwa mara ya pili kwamba uvunaji wa mpunga katika kambi ya JKU Cheju umezinduliwa rasmi siku ya leo. Kwa shughuli sasa hivi endelee kwa nguvu na spidi kubwa zaidi. Nashukuru sana, natakia kila kheri. Tutaonana tena mara nyingine inshallah.